Li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo tumepata tena wageni wetu kwa ghera ambazo wako nazo za vijana wetu kutoingia katika janga hili la dragi. Wamejitolea ili kutuongoza mahali pale kama alivyotueleza juzi na ni ndugu yetu Jamali. Leo ameweza kumleta ndugu yake mwingine ambaye ni Muhammad, tuko naye hapa, na kwa ghera ambazo wako nazo ni vijana ambao hawakai katika mtaa wetu huno, lakini wameamua ndani yao kwa kuwa yale ambayo yaliwapitia wao, basi sisi kama tuko katika jamii hapa, jambo lile lisiwe litarudiwa na mtu yoyote kwa dhara na janga ambalo lile jambo ambalo sisi lina utukivu kwetu. Kwa hivyo si siku yangu mimi leo kuzungumza, isipokuwa siku leo ni yao. Tumewapisha alivyofanya Jamali last week, ile kanzu nilivyoieleza ya wale ndugu wa Nabii Yusuf. Leo Sheikh Muhammad ndugu yetu mwingine, kanzu ile ya kutoa huzuni na kupa uelekeo katika maisha yetu, leo tuko naye hapa, amekuja na ile kanzu pia. Kwa hivyo sina zaidi la kuzungumza isipokuwa nimpishe ndugu yetu Muhammad awe atatuelezea kwa kilma chake kirefu insha Allah.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Muhammad Khalfan Mselem. Mimi kwetu ni Malindi, but sahi niko Mombasa, nina almost miaka 15 naishi Mombasa mimi na familia yangu. Nikisema mimi na familia yangu namaanisha mimi, mke wangu na watoto wangu. Mimi natoka kitengo cha Mewa Drug Treatment Center, ndipo ninapofanya kazi kama mshauri. Kazi ninayofanya ni kwamba ni kuweza kukabiliana na wale ambao walioathirika katika madawa ya kulevya, kuweza kutafuta mbinu na mikakati ya kuweza kujinasua katika ile hali. Na pia haijatosha kwamba akimaliza pale ni tumwachilie, la, ni tutafuta mbinu pia atasonga wapi. Tufahamikiana? Mimi leo ninakuja na mambo kidogo, lakini moja muhimu ambalo nimekuja kuwaletea ni kwamba muweze kulearn kusay no katika maisha yenu, kwa sababu ukiweza kutamka neno la kwa Kiarabu, yani sitaki, that means wewe katika hii stage ukijifundisha tu hili neno, basi wewe ushaongoka katika maisha yako kutokamana na mihadarati. Tufahamikiana?
Sheikh Muhammad, nirudie tena hilo neno kusema.
Naam. Nasema ukilearn kujifundisha kusema no ama la kwa lugha ya Kiarabu, basi wewe ushaweza kujinasua katika maisha yako yote kutokamana na janga la mihadarati. Tuko pamoja? Nikisema namaanisha mtu akikuofa ukimwambia shukran ama la ama no, hiyo ndo namaanisha mimi. Tufahamikiana? Haya, kabla ya kuanza napenda kuuliza kwanza, tukisikia the word drug inakuja nini katika akili yetu? Nawauliza, nataka kidogo tu interact, eh? Madawa ya kulevya. Okay. How many types of drugs ambazo sisi twajua? Nyingi sana. Aha. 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 Bangi, okay.
Mwingine.
Okay. Drugs ziko aina mbili. Sawa? Na tafadhalini sana hiki nitakacho kuwafundisha msije mkakitumia kwa ubaya. Tufahamikiana? Drugs ziko aina mbili. Drugs kuna legal drugs na illegal drugs.
Sawa? Nikisema legal drugs namaanisha zile za pharmacy ambazo purpose yake ni kutibu, pia ni drugs. Kuna na drugs nyingine ambazo kama mugokaa, kama pombe, it's legal, zinaruhusiwa na serikali. Nataka tufahamikiane na serikali, na nitawapatia sababu kwa nini serikali imeruhusu. Kwa sababu serikali kuna 15% katika Alcohol and Control Act. They collect funds from that percentage. Lengo lake ni kuweza kusaidia wale watu ambao wameathirika na mihadarati. Tutafahamikiana? Lakini tukienda kimwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hajaturuhusu sisi kama watoto wa Kiislamu. Tutafahamikiana? Hajafanya nini? So tuache serikali ifanye kazi yake, na sisi kama watoto wa Kiislamu tufuate Mwenyezi Mungu maamrisho yake anavyotuambia. Tutafahamikiana? Mimi nitaka kuwafundisha tu mpaka mtu anapokuja kukamatwa anakuwa hawezi tena kujitoa. Nafikiria tunaona ndugu zetu mitaani vile wanavyokuwa, si ndio? Stage ya kwanza ni kwamba kuna no one's fault, hakuna mtu wa kulaumiwa, si wazazi wala si watoto wale walioingilia mihadarati. Tufahamikiana? Kuna circumstance fulani ambayo imemfanya yeye akaingilia. Tufahamikiana? Inaweza kuwa ni peer pressure. Tufahamikiana? Inaweza kuwa pia ni curiosity ya mtoto mwenyewe, ama hii hali inaweza kuwa pia inatoka katika familia. Unaweza kuta familia ya mtoto ambaye ameingilia mihadarati, katika familia ukiangalia sana utakuta kuna mmoja pale ana issue ya addiction. Tufahamikiana? So hiyo ndio stage ya kwanza. Stage ya pili, mtu baada ya kuona watu anataka kuexperiment. Unajua maana kuexperiment, si ndio? Kufanya utafiti. Na katika kufanya utafiti kuna vitu viwili vinajitokeza hapa. Kitu cha kwanza, kuna reward ambazo zinakuja katika maisha yako, ambao sisi tunasema first psychoactive reward. Tafahamikiana? Kwa sababu kuna zile psychoactive alafu kuna zile synthetic. Tafahamikiana? Lakini nikisema first psychoactive reward namaanisha ni kwamba mtu anaweza kupata positive ama mtu akaweza kupata negative. Nikisema positive, wakati akijaribu kuexperiment kuna starehe fulani, kuna kitu fulani ambacho anakisikia kwenye ubongo wake. Tuchukue mfano huu mwezi ambao tumeanza leo ni tarehe 2, tutarajia nini huko mbele itakuja ya Kiislam, sherehe ya Kiislam? Eid, eh? Waonaje siku ile ukivaa kanzu yako mpya ya kukiwa unaenda kuswali salatul Eid, huwa wajihisi vipi? Kuna hisia gani pale? Mweza kuniambia nyinyi? Furaha. Na pengine ukiona tope hivi inapita, kanzu waifanya nini? Waishikilia juu, si ndio? So ile ndio first psychoactive. Tuchukue mfano wa drug. Unaona mtu wa drug kuna positive reward ambayo ikuweko, lakini kanzu ile ile, kumbuka Eid ya pili ukienda kuswalia ile, ama wacha Eid ya pili, tuseme umeswali Eid then dhuhuri, ile ile kanzu ukiitumia inakuwa na kuna uzuri fulani ambao unasikia, kuna ule utamu ambao umesikia asubuhi. Hakuna. Ni kwamba ile kanzu siku ya pili hata ukaifua na Jiki, hata ukaifua ukaitia Star Soft, hata ukaipeleka White Laundry sijui, bado ile raha ulioipata jana hautaipata tena kwa maisha yako. Tafahamikiana? So with drugs, katika experimental drugs, katika experimental stage, ni muhimu sana wewe uweze kuepukana nayo. Tafahamikiana? Na the sad thing katika drug, wacheni niwaambie wadogo zangu, katika drugs it's only 5 to 7 minutes ile starehe yake. Tafahamikiana? Na hutaipata tena katika maisha yako ile. Ndio maana unakuta wale ndugu zetu wanatumia, wakitumia, wakitumia, lakini kumbe wanatafuta ile high walioipata, ile reward walioipata first time, na hawataipata tena katika maisha yangu. That is maisha yao. That is the sad thing ambayo ya addiction. Tuko pamoja? So katika hii stage nataka kuwaambia kwamba please usijaribu kujiambia kwamba mimi nataka kuexperiment. Tafahamikiana? Kwa sababu haujui wewe utakuja katika positive ama negative. So katika wale ambao wanakuja katika negative, pengine mtu akitumia anapata kisunzi, anapata hivi, anapata hivi, Unanifahamu? Mwingine anatapika ama akilala anaona kitanda kinabembea juu juu. Huyu mtu kuna possibility ya kutorudia tena. Tufahamikiana? Je, wewe na mwenzako wajua utakuwa katika stage gani hapo? Reward yako itakuwa vipi? Hakuna, hatujui, si ndio? So mimi kitu kimoja tu kwanza katika hii stage ya kwanza tu nataka kukufundisha kwamba be smart, don't start. Sijui kwa utafahamikiana. Wewe ondoka tu na hili neno moja tu nakwambia be smart as kama motto yako ama slogan, be smart don't start. Peke yake kwa siku ya leo. Tufahamikiana?
Let us repeat.
Be start, don't start.
Repeat.
Be smart, don't start. Tufahamikiana? So tukitoka katika hii hatua ya nini ya kwanza, phase ya kwanza ya experimental, then mtu anaingia katika social stage. Nanifahamu? Ikiwa amepata positive reward, anaingia katika social stage. Social stage ni kwamba bado hajaona kwamba hii kitu ni nini, ni shida. Ndio pale huyu mtu anaanza kutumia tuseme weekends. Huyu mtu kukiwa kuna sherehe anaanza. Hapo ni stage ambayo mtu anajificha ficha, hataki watu waone. Tafahamikiana? Na kama ukijificha ficha inamaanisha hichi kitu si kizuri, that is why unafanya nini?
Najificha.
Ukienda cafe ukinunua chips na kuku, wewe wajificha. Kwa nini ukitumia hivi vitu wajificha?
Si kizuri.
Kwa sababu hichi kitu kenyewe si kizuri. So wewe mwenyewe unajua hichi kitu si kizuri, that is why mimi nafanya nini? Najificha. Tuko pamoja? So katika hii social stage mtu hajaona ile shida ya ile kitu. Halafu tujue hii kwanza ni kama ugonjwa ambao ni ugonjwa wa kuendelea. Stage ya tatu, it's a progressive disease. Ni ugonjwa ambao unaenda ukikua katika maisha yako. Tutaanza chini na sigara polepole kwa kujificha ficha, tutakuja kwenye bangi polepole, tutashift, tutakuja kwenye mugoka polepole, then tuta end up katika kitu gani ambacho kiko vibugizi, then tuta end up katika heroin, which hapo tumefika mahali ni chronic stage.
Ubugizi.
Tafahamikiana? So social stage pia ni stage ya pili ambayo pia inatakiwa tuangalie. Kuna watu wanafurahika katika masikukuu, kuna watu wanafurahika katika maharusi, lakini hawatumii. Tafahamikiana? Then progressive ni kitu stage ya tatu ambayo ni kitu ambacho kinaendelea katika maisha yetu kukua. Sawa? Then una stage ya nne unaanza kuform behavioral stage. Behavioral stage ni kwamba wewe sasa inaanza kuwa tabia katika maisha yako, ishaanza kuadapt katika maisha. So katika hii behavioral stage mambo fulani katika maisha yako yanaanza kubadilika. Tuangalie ndugu zetu, nyinyi mkiwaona mnajua vipi kwamba hawa ni waraibu au wateja?
Nani aseme?
Nani katika vijana?
Ukiona huyu mteja
Ukiwaona hawa watu si wako na vitu fulani ambavyo vinaonyesha kwamba hawa ni waraibu ama huyu ni mteja? Ni vitu gani ambavyo nyinyi mnaona mpaka vinakuambia kwamba huyu ni mteja? Naam, uchafu. Thank you. Kitu cha kwanza kinaanza kubadilika katika maisha yako, it's hygienic part. Watu wanaanza kunotice. Nyumbani ulikuwa kijana, asubuhi ukiamka unatandika kitanda yako, unafagia nguo zako, hutupi tupi ovyo, unaweka. Haya maisha yanaanza kubadilika, inakuwa ni mtu wa kutupa na wala hujali wala hujui hata kuoga wala hutaki kupiga hata mswaki. Kwa nini? Kwa sababu sasa umeanza kuform behavior kwamba wewe ni mpaka utumie ndio upate kufunction. For example, ya tuktuk vile, asubuhi mpaka ifanye nini? Ndio itembee. Iwekwe mafuta, utaingurumisha bila kuweka mafuta, au labda iwe ni lala na mafuta ndio utaingurumisha, lakini kama haina mafuta asubuhi lazima ufanye nini? So with drugs hakuna kulala na mafuta. With drugs ni kwamba asubuhi mpaka utie mafuta. Sisi katika counseling tunasema it's an eye opener, ni kwamba asubuhi akiamka mtu mpaka afungue nini? Afungue macho. Tunafahamikiana? So kama ulikuwa wasoma, wewe utaona tu performance yako inaanza kufanya nini? Kushuka.
Alafu utaanza kuskip shule. Tuko pamoja? Utabuni tabia za jeuri. Hata mzazi akikutuma nyumbani hutaki, utajifanya una kazi mingi. Alafu pale pale nyumbani, juu ya ujeuri wako pale pale nyumbani, pengine uko kwenye room yako utakuwa unaifungia we kila saa because you need privacy, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndani we hutaki wazazi wako waone. It's either kutakuwa na bangi, it's either kutakuwa na rizla, it's either kutakuwa na mugoka, pengine umekula usiku kisiri, so hutaki mtu afanye nini. Hata maid akitaka kuja, akiwa kuna maid wa kuja kusafisha pale nyumbani, ikiwa mwenye mzee mzazi ameweka maid wa kusafisha, wewe utajifanya wataka kusafisha wewe mwenyewe. Lakini it's not about wewe mwenyewe ndio utasafisha, it's about wewe hutaki kujulikana zile siri zako. Time inaanza kubadilika. Kama ulikuwa ni kijana wa kurudi nyumbani baada ya isha tuseme, wewe time zinaanza kufanya nini? Kuongezeka, saa 3, saa 4, saa 5, mpaka mwisho inafika wakati unaanza kusema kwamba mimi naenda kwa rafiki yangu, sijui kuna nini kwa rafiki yangu. Ni kwamba wataka ile freedom katika maisha yako. Tutafahamikiana? So hiyo ni katika behavioral stage. Wewe ukiona mtu ama ukihisi kwamba kuna mabadiliko fulani, na si lazima yawe kwenu, hata nyumbani kuweza kuwa na mtu na hii hali. Tutafahamikiana? Hizi ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba there's an issue somewhere hapa, kuna problem mahali hapa katika maisha ya mwanadamu. Tuko pamoja? Then tukija katika stage ya, tukitoka katika behavioral tunakuja katika chronic. Sawa? Chronic sasa ni ile stage, ni kwamba sasa imefikia stage kwamba huyu mtu kila siku lazima afanye nini? Atumie. Na sisi kama washauri tunasema one is too many, one is too many and a thousand will never be enough. Siku ile utatumia moja zitakuwa nyingi. One is too many and a thousand will never be enough in your life. Tufahamikiana? Kwa nini? Kwa sababu the first stage, experimental stage ambayo nimewaambia, mtu akipata a positive reward atakuwa kila siku yuaitafuta ile, ndio ile one is too many and a thousand will never be enough in your life. So ni sawa, you will always chase the wind. Nani anafukuza upepo akaukamata? Sawa na watu wa mihadarati, watu wanafukuza upepo lakini hawaupati, kwa sababu kila siku wanatumia lakini hajatosheka. Kila siku anaenda mbio hajatosheka. Tunaona saa inaenda vipi? Eh? Pole pole. Saa inaenda vipi? Eh? Clockwise. So with drugs it's an opposite side. You unakwenda anti-clockwise. Tufahamikiana? Maanake mtu anaweza kupata shilingi 1000 akatumia shilingi 50 kwa chakula, shilingi 950 akatumia just because of drugs. It's not a matter of kucheka, it's a matter of kulia, kwa sababu majority ya ndugu zetu, watoto wetu, mabanati zetu, mama zetu wako katika hili janga. Subhanallah, zamani ilikuwa tukipanda matatu tunakuta mabanati zetu ama mama zetu walikuwa angalau wakinukia harufu mzuri za kusema wana udi, wana nini, wana nini. Lakini siku hizi kila unayemuona kwenye kipochi chake kuna vipaketi va mugoka. So ni kitu cha kulia, ni kitu cha kuvuta, kuleta fikra, kitu gani tutafanya sisi kama watoto wa Kiislamu? Ni tuweze kujikinga sisi kwanza, kisha tusaidie na watu wengine. Tufahamikiana? So ni chronic kiasi cha kwamba huyu mtu akisha kuingilia, kujitoa pale alipo inakuwa ni mikakati. Tufahamikiana? Angalia mtu anakuwa na shida ya hii, anatoa mabalaa, anakamatwa, anapelekwa gerezani, akitoka anarudia tena. Na amekaa mwaka, miaka miwili, akitoka anafanya nini? Anarudia tena. Kwa nini? Kwa sababu kumbe hata kule anakopelekwa kule ziko. Sijui tuelewana. So kuna stage ya mwisho.
Stage ya mwisho is fatal. Huu ugonjwa ni hatari. Wacheni niwaambie. Nikisema fatal, huu ugonjwa unaua. Unaua kwa njia mbili, directly ama indirectly. Directly, nikimaanisha directly, it's either mtu atapata overdose katika kujiinject. Sawa? It's either mtu atapigwa mob justice. Unanifahamu? It's either mtu atapata ajali. Tuko pamoja? Directly hiyo. Nikisema indirectly namaanisha sahihi tunaona mgokani ishu ndogo, ni rahisi, ni hafifu tuichukulia, lakini baada ya miaka 5 itakayokuja ni janga kubwa ambalo liko, kwa sababu katika asilimia 40 ambayo tumeweza kuadmit ama kutreat pale rehab ni kwamba wako na psychosis condition, ni kwamba wako na addiction na at the same time kichwa imefanya nini? Vitu viwili, bangi na mugoka. Pengine tunaweza kuona heroin ndio mbaya, lakini hivi vitu viwili kwa upande wa mwanadamu kichwa wanafetuka mara nyingi, kwa sababu mugoka ni stimulant na bangi ni hallucination drug, ni hallucination drug. So akichanganya stimulant na hallucination inafanya nini? Inakoroga kichwa. Na kuna part katika mwanadamu ambazo zinaathirika, which is CNS. Tunajua CNS, what is it? Central nervous system, which is the brain and the backbone. Na hiyo ndio mashini ya kukupeleka mwili wako. So kama brain ikiwa ishaathirika na viungo vako vyapelekwa na akili, definitely huku chini pia kutakuwa hakufai. Tofahamikiana? Athari nyingine ya kitu kama mgokaa, kuna chemical mbili, siwaambii watoto, kwa watu wazima, hebu tafadhali, kuna Google, angalie ni chemical ziko ndani. Kuna chemical mbili, kuna cathine na cathinone. Mojawapo ni ya kukosesha mtu usingizi, mojawapo ni ya kuvunja nguvu za kiume. Tuko pamoja? Na sisi ni watoto wadogo, tunahitaji kuoa, tunahitaji familia. Tufahamikiana? Kuna four things ambao ni basic human needs kwa mwanadamu, lazima azipate. Akizikosa hizi huwa maisha yake yako na shida. Mweza kunitajia kama mnazijua basic human needs? Shelter no, hatuachi na shelter. Shelter iko katika part ya security. Usingizi, thank you. Nyingine? Kula, thank you. Nyingine? No, kuvaa iko katika part ya security. Eh? Health no. Kunywa water. Na nyingine? Kwenda haja. Hivi vitu vinne viangalieni, mtaviona ni vitu hafifu hafifu, wala hatuvitilii maanani, lakini ni vitu ambavyo ni basic human needs, first thing. Kisha ndio inaingia katika hiyo security, mambo ya shelter na mavazi na nini, lakini tuzungumzie tu hii part ya chini. Mwanadamu akikosa kula huwa yuko vipi? Yuko weak. So watu wa mihadarati wanakula. Kama una 1000 unatumia shilingi 50. Definitely mwili wako utakuwa nini? Utakuwa weak, si ndio? Kama unakosa kulala utafanyika nini? Eh? Ukikosa eh? Utafetuka definitely kama huli vizuri, hulali vizuri, definitely utafetuka tu. Hata wale wasiotumia drugs, mtu akikosa kula, akilala, akikosa kulala, definitely kichwa chake kitaleta maafa katika maisha yake. Tofahamikiana? Maji na kwenda haja. So one thing katika addiction, especially muguka, heroin na hizi vitu vingine, katika utumiaji wake pia hata ile kwenda haja mtu inakuwa ni nadra, kwa sababu hali na kuna kitu ambacho kinapinga pia ile choo. Tofahamikiana? So mimi sina maneno mingi ya kuwaeleza isipokuwa nimefikia ni leo tu nimekuja kuwaeleza hizi hali, lakini zaidi mimi nasisitiza katika ile stage ya kwanza kwamba experimental stage. Sawa? Tafadhalini Mujifundishe kusema no katika maisha yetu. Hata mtu akitu offer, please mwambie to stop offering me, kwa sababu mimi situmii hizi. Kitu chengine ambacho nataka muondoke nacho ni that slogan ambayo nimeambia, be smart don't start, that's all. Mi nafikiria paka hapa nitawapatia fursa pengine waulize maswali. Na kutreat addiction usifikirie ni rahisi vile. Kama utakwenda Coast General upigwe shindano upewe dawa utoke, no, si rahisi. Tufahamikiana? Haya, alhamdulillah. Kuna maswali? Na kama hamuna maswali mimi nitawauliza nyinyi, kwa sababu mimi ninayo maswali ya kuwauliza. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi alhamdulillah najaribu kufanya a lot of research on drugs pia. First of all, mambo ya drugs. Mombasa imeanza sana na wanawake wameingia sana ndani ya madrugs. Ona, na it's not easy to spot. Mimi siku moja naenda kwa my birthday, or were invited for dinner, na mimi nikaona wanawake, the drugs they do, it's a lot. Ushaona? So another thing, wao wafanya on an experimental stage na kisha they have an ability of stopping up to a certain level more than men. Ushaelewa? So that's why we don't notice that a lot. Mambo second thing, hii mambo ya marijuana. In Canada it's been legalized. Now they say they use it for medical purposes. Sasa hii kitu inani kula akili sana.
Kwa nini in Canada it was legalized na huku?
No, not about legalized. How is it used in medical purposes? Ushanielewa? So I'm trying to read articles na they're contradicting each other. So what's your opinion to it?
Okay, from what I know ni kwamba hili swali nishaulizwa mara nyingi sana. Being legalized hii marijuana ni kwamba inapewa to a patient ambao ni wa cancer to the last, katika last stage, aweze kuhallucinate akisubiri siku zake. Tufahamikiana? But tusijidanganye tukasema kwamba marijuana inatumika as medical. Inanunuliwa chemist. Kuna chemist gani unaweza daktari gani anaweza kuandikia prescription ukienda chemist ukanunua dawa? Na kama marijuana ni dawa, basi I think watu hawangekata ticket wakaenda India kufanya matibabu au Egypt kufanya matibabu, for example. Kwa nini, why do they have to spend a lot of money while Kenya, I think marijuana Kisumu ndo iko mingi? Kwa nini watu wangefanya? Hiyo ni myth. Mimi ninavyojua through my experience ni kwamba kwa sababu kuna mtu ambaye ashakuja akitufundisha kutoka UNODC, ni kwamba alituambia it is prescribed to the patient ambayo yuko last stage ya cancer for a purpose ili aweze kuhallucinate mpaka akisubiri wakati wake, kwa sababu hakuna mbinu nyingine za kufanyika pale. Tofahamikiana? Lakini kwa upande wa Kenya haijaruhusiwa, so siji contradict. Katika issue ya wanawake kama tunajua kwamba wako katika, unajua wanawake wako na so many issues than men, nanifahamu? Katika upande wa wanawake, mimi katika experience yangu ni kwamba wanawake ni wachache kuweza kujitokeza kutafuta msaada. Wajua shida ni kwamba katika addiction kama hiyo, yule mraibu mwenyewe, yule mtumiaji mwenyewe is the first person ku notice ya kwamba this is a problem to me, lakini yeye ndo atakuwa the last person ku seek for help. Tufahamikiana? Mpaka afike a stage to a level kwamba kila anavyojitingisha hawezi kusonga tena mbele. Nikisema hivyo ni kwamba pengine familia imemteka, pengine mujtamaa ishamgundua, ile means, ways and means ya kupata yeye pesa hapati tena, unanifahamu? Ako na mabalaa fulani amefanya kwamba kila anapopita anahisi kwamba atafanya nini, atakamatwa. Hapo ndo utamwona huyu mtu anafanya nini. But hatujasema kwamba hatuwezi ku create awareness watu wakaweza kunini. So treatment ziko mingi, nanifahamu? Treatment ziko modalities nyingi. Kama hawa wanawake, kuna ile ya kuweza kuweka forum ya kwamba tunataka kuja kuzungumza na nyinyi.
Then mweza kutu invite kama sisi. Kuna shirika lingine pia ambalo liko hapa, yes, unaweza kuinvite mmoja wao akaja akazungumza, sio?
Freetown.
Hopefully hiyo ni njia moja ambayo, na best ni kwamba upate mtu aliyokuwa ametumia so that they best understand each other na help one another.
So you guys treat using counseling only, sio?
Sisi tunatumia kwanza, ikiwa katika process ya kuweza kumng'atua mtu ni kwamba jambo la kwanza undergo detoxification. Detoxification ni kwamba ikiwa anajaribu kuacha, kuna zile withdrawal symptoms ambazo atapata, wenyewe wanaita arosto. Tufahamikiana? So hizi zinakuwa treated medically, but hakuna dawa tukisema yaondoa arosto. It is kusustain tu ile withdrawals zisikue kali, aweze kupata usingizi for the past 72 hours. Akisha ku overcome hiyo, huwa zimeshuka chini. Akimaliza hivyo, then a second phase ni kwamba atakuja rehabilitation. Rehabilitation kuna a group counseling, kuna one on one counseling, alafu kuna other activities kama gym, kama yoga, anifahamu. Then kuna ile family sessions every week, wakija tunafanya session na wao. All in all ni kuweza kumsaidia huyo mtu. Apart from that, kuna modality nyingine wanapelekwa kwa methadone. Tafahamikiana? Kuna wale ambao they feel kwamba hawataki rehab lakini wanaenda kwa methadone. Kuna wale ambao pia after methadone au after rehab kuna support groups ambazo mostly huwa tunawalink katika NA, AA, which is Narcotics Anonymous ama Alcoholic Anonymous. Tafahamikiana? That is how we treat these people.
Shukran. Mashallah, mnafanya kazi kubwa sana.
Alhamdulillah. Naam. Swali katika vijana, please. Sikuja kufundisha wazee, mimi lengo langu kubwa ni nyinyi. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Swali langu kwa nyumba, ikiwa kuna kijana anatumia uraibu, mbona huyu kijana wanapendwa sana na mama kuliko wasiotumia uraibu?
Naam. Kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja, addiction katika familia ikichagua mtu kuikamata, yachagua yule kijana tegemeo mkubwa katika familia, yule kijana ambao ni mwerevu kabisa, haichagui mtu mjinga mjinga katika familia. Tafahamikiana? Na mama si kwamba anapenda sana, ni mama anatafuta njia, anahangaika. Huyu ndo mimi nilikuwa tegemeo, despite ya age, pengine kuna wakubwa zake, huyu ndo mdogo, lakini unajua mama anajua huyu mtoto yuko hivi, yuko hivi, pengine imani yake akitoka kinukia anaweza kusaidia wenzake, anaweza kumsaidia mdogo wake au mkubwa wake, akipata kitu anakula na mwenzake. So ana feel kwamba huyu nikimwachilia huyu, nikikosa kutafuta mbinu za kuweza kumsaidia, ni kwamba katika familia nitakuwa ninapoteza kiungo kikubwa. Tuwafahamikiana? So addiction ni ugonjwa ambao siku zote huwa unachagua mtu ambaye ni tegemeo katika familia, mtu aliyokuwa na mali, mtu aliyokuwa na familia, mke na watoto akawacha. Anifahamu? Haichagui mtu tu hivi hivi tu hivi. Angalia, chunguza we mwenyewe, chunguzeni nyi wenyewe muangalie. Mara nyingi katika addiction utaona yule kijana aliyoingilia, lakini go back to his history, alikuwa vipi katika familia? Utakuta ni kijana alikuwa ni mtegemeo, lakini ndio pale nikasema it's no one fault, kwa sababu kuna circumstance ambayo ilifanya huyu kijana akafanya nini, akaingilia. Pengine alikutana na watu, pengine alikuta katika familia ziko hapa katikati paka haribika. So na pale panahitaji kurekebishwa. Na shida kubwa ni kwamba wazazi wetu hawana information, hawajasoma mambo ya addiction, so wanaona mambo mabadilika, lakini kuna ile misemo kwamba ni utoto akikua atawacha, lakini mambo yanazidi kufanya nini? Kuharibika. Sawa. Naam, mtu mwingine? Naam, habibi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wakati mnachukua walioingia katika mihadarati katika rehab, alafu after hapo mnawapa methadone, na mbona wakitoka wakirejelea mtaani wanarejea tena katika mwanzo tulikuwa kutumia vile vile mihadarati, alafu wanarejea tena, yaani inakuwa kama mchezo, wanakwenda wakitumia methadone, wakirejea wanarejea kutumia.
Na sawa. Kwanza nataka nikutofautishie Between rehab na methadone. Hizi program ziko mbili. Sawa? Program ya kwanza ni abstinence program. Abstinence program ni kwamba unaenda detox for one week, ukimaliza hakuna dawa tunakupatia. It's only counseling. Sawa? Na kuna program ambayo tunakupatia, kuna miko ambayo tunakuambia wewe ufuatilie. For example, mgonjwa wa kisukari anahitajika kufanya nini? Kuna ile miko ambayo anawekewa na daktari, si ndio? So kama hatafata ile miko, huyu mgonjwa wa kisukari, kitu gani kitatokezea? Ugonjwa utarudi tena. So with the addiction it is the same. Kama hatafata miko ya rehab, definitely huyu relapse iko pale. Sawa? Going back to the same old behavior and attitude. Atarudi tena pale pale. So methadone iko katika part ya harm reduction. Ni kwamba tunawaambia wacha, na kama huachi basi unaendelea unakunywa methadone. Tafahamikiana? Pia ni treatment modalities ambayo iko. Tafahamikiana? Lakini the good thing ya methadone ni kwamba it is legal na inatolewa na county. Iko ndani, serikali iko ndani, alafu nchi za nje ndio inaleta hii vitu. Na wingi wananusurika pia, si wote. So yule mtu ambaye anarudia, anatoka rehab anarudia, ni kwamba ile miko aliyopewa ni kwamba hakufanya nini? Hakufuata. Sawa na mgonjwa wa kisukari, sawa na mgonjwa wa HIV. Kama hatakula dawa, that means atafanya nini? Atadhoofika na ugonjwa utafanya nini? Utamlipukia tu. Na kisukari it is the same. So na yeye kama miko, for example, mtu ameacha heroin lakini mgoka ametoka po rehab, lakini ameanza kuingia maskani na kula kula mgoka, unanifahamu? Anaanza kuvuta vuta vibangi. Mtu wa heroin na mgoka wapi kwa wapi? Mtu wa heroin na bangi ni wapi kwa wapi? Sawa na mtoto ambaye kama huyu ambaye hasikii siku zote nampiga na kiluia au ile wanyaunyo. Alafu sasa nimetoka rehab najaribu kuchukua njiti ile ya fagio na mchapa na huyu anasikia nini? So akivuta mgokaa, akila mgokaa, akivuta bangi, hapa hakuna kitu. Itafika point atarudi kule alikokuwa. Sawa? Be smart, don't start, please. Kuna swali? Habibu, ulikuwa una swali? Wewe unaangalia nyuma, naona ulikuwa umeinua mkono sasa. Haya, hakuna swali? Wazee wangu
Pengine jambo moja niongezee la Mzame, ile swali yake au asema Europe huko wamelegalize bangi, lakini kumbuka mfumo wao wa kimaisha hawendi according to the Islamic teachings, kama kila kinacholewesha ni haramu. Kwa hivyo wao ni wakubwa fulani, wawe watumia wao, basi watoe maoni kwa nini kitu hichi hatukihalalishi. Ni vile vile wao kuhalalisha homosexuality, mume kumuoa mume, mke kumuoa mke mwenzake. Kwa hivyo hatuwezi kutukua mfumo wa kimaisha tukafuata mfumo wa Europe au nchi zile za Western, ikawa sisi ndio reference yetu yatoka kule, tutakuwa tumepotea kabisa. Kwao hakuna kitu haramu. Kitu haramu ni wewe uwe katika msimamo wa kidini, ndio hapo kuna kupa direction. Haiwezekani mwanamume kumtamani mwanamume mwenzake au mke kumtamani mwenzake, hakuna hicho kitu. Kwa hivyo Sheikh Muhammad ameijibu vizuri sana, kwa kuwa wale ambao waruhusiwa kupawa kitu kile ni kwa dharura, angoja kufa tu. Hakuna sababu nyingine ambayo ametuelezea ikawa ina afadhali isipokuwa sababu ni hiyo imetokezea, huyu siku zake zimekwisha, mwateni afanye atakavyo. Mimi nitawapa mfano mmoja. Kuna familia waliondoka hapa kwenda kumtibu mzee wao India.
Alikuwa ni chronic smoker yeye. Wakenda zao India, daktari akamwona daktari, daktari akenda akampima yule mgonjwa mvutaji sigara chronic. Alipompima yule akaona katika ile hali aliyo sasa, akaja akakaa na yule na watoto wake, yule mzazi akakaa na watoto wake, akamwambia yule mgonjwa sasa, huyo chronic smoker, akamwambia huyu hana neno, huyu mwateni avute sigara, no problem, hana tatizo lolote, mwateni aendelee na sigara kuvuta. Wale vijana wake wakasimama wakashtuka sana, vipi huyu daktari mzima amwambia mgonjwa ajua ubaya wa sigara, amwambia endelea tu. Wakakaa pale, yule mzee akapata moyo kweli, ona mimi naambia sigara haina neno, ushafahamu hii, kila siku mimi mwateta bure nyinyi. Wale daktari akitoka wakamfuata yule, wale vijana wakamfuata daktari, wakamwambia hii kesi leo itushangaza sana sisi, huyu hana pumzi, ngazi hawezi kupanda, pumzi juu juu saa yote, wamwambia endeleza sigara. Amwambia nifanye nini huyu mimi? Tumepima ndani ni kiza, moshi mtupu ndani, waje mwatisha sigara afanye nini saa hizi huyu? Ambakia mwaka wake mmoja miezi 6, mwateni amalize tu, hana future tena huyu. Kwa nini mwateni amalize zile siku zake mwenyewe avute sigara yake? Hakuna ndia tena huyu ya dawa, hakuna ndia aweza kufanyiwa huyu akapona tena. Kifua chote kimejaa moshi ndani. Ndio mfano aliotupa Sheikh Muhammad hapa, kwa kuwa Europe waruhusu ni kuwa nenda ukavute tu, ngoja siku zake za kufa. Sasa swali aliuliza, wakubali wewe uwe wangoja siku zako wewe, siku zako wewe, basi uone wewe maisha, maliza maisha yako, huna kitu tena katika hii dunia, wewe ndio uje umbe uvute kitu kile. Kwa hivyo mimi nilikuwa najibu swali ya nani ambayo ameieleza kivyake, ameijibu vizuri sana, lakini naieleza kidini, tusije tukafuata watu wa Western uzunguni, yale mambo ambayo wafanya wao yale ni mambo huwezi hata siwezi kuyaeleza hapa mimi, mambo ya aibu, mambo machafu, zinaa kwao si kitu kabisa. Bwana mmoja asema nkwenda kule, asema aona watu fawahisha barabarani, wao wafanya mambo ya uchafu. Sasa watu yeye ageuka atizama mambo gani yaendelea hapa nchi hii ndio kuja. Wale wapitao wamstajabia yeye, mbona una ajabu huyu? Kinyume na sisi kwetu tunaumbwa na haya, tunaumbwa na mambo ya kumcha Mungu. Kwa hivyo hilo nafikiri swali hilo la nani litakuwa limejibika upande huu wa kidini. Sheikh Muhammad, bismillah, endelea.
Naam. Nataka kuuliza swali. Okay, mashallah.
Naam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali.
Kwanza tunashukuru kwa kutokea hapa na tuwapongeza kwa kazi yenu mnafanya, lakini katika kunijibu, yani inshallah, yani ule uwazi kwa sababu sisi ni Waislamu.
Naam. Naam.
Globally hili tatizo la drugs la increase ama la decrease?
Globally la increase.
La increase.
Yeah.
Kwa hivyo kumaanisha solutions zilizoko hazitatui tatizo liliopo. La kwanza hilo.
Tukisema solution ziliyoko.
Alafu la swali la pili kumaliza ni kuwa tufanyeje sasa ili tutatue tatizo hili? Yani globally tumeadmit kuwa hili swala la drugs limeongezeka. Hata rehabilitation zilizokuwa zamani zilikuwa kidogo, sasa hizi ziko nyingi.
Naam.
Efforts alhamdulillah mwafanya, but lazima kuna hidden agenda hapa fulani labda ambayo sisi labda tuijue tulioko chini huko. Kwa nini mambo haya yakithiri? Unajua tukitatua tatizo tuliangazie ile tatizo kimsingi tuweze kuliondoa, kwa sababu huu ni mujtama wa Kiislamu. Sasa kisisi hatuna ile elimu hiyo.
Leo now maybe there's something wrong somewhere, ndio maana watu wengi
Wacha tuambiane ule ukweli kwamba globally sisi hatutaweza kumaliza hili janga, sawa? Lakini wewe nyumbani kwako na mimi kwangu na mwingine kwake, akiweza kusimama kama mwanamume, kama kichwa ya nyumba, kwamba pasiingie maafa pale, tutaweza kumaliza. Tuwafahamikiana? Tukishakuweza kuanza kujimudu katika mafamilia zetu, basi nje pia tutaweza kutoka. Lakini kama hatujaweza kung'ang'ana na kukazana katika familia, kwa sababu katika familia yako utakuta kuna sigara, kuna bangi, kuna mgokaa, unanifahamu? Mabanati zetu tuwawaachilia vile wanavyotaka kufanya, unanifahamu? Which is not right Kiislamu. So wewe utakwenda kumwambia nani kitu akusikie hivi si vizuri, while wewe watu wanajua history yako. So anza wewe na mimi niendelee na mwingine. Mimi nitaka kukuambia kitu kimoja, si wote watakaonusurika katika hii hali, lakini katika watu 10 ukipata mmoja akisimama kisawasawa, utakuwa umesaidia pakubwa. One, umemsaidia yeye mwenyewe kwanza, individual. Two, umesaidia familia, tufahamikiana, aidha mama, aidha baba, aidha mke, aidha watoto. Three, umesaidia mujtamaa. Angalia njia zao za kupata hii pesa, wanatumia njia gani? Ni njia gani ambayo wanatumia? Ni njia gani nakuuliza Sheikh?
nani
Waraibu wanatumia njia gani?
wizi na nini
Ehe. So ukumbuke ukimtoa mtu mmoja, watu wangapi katika mtaa ama kwengine watakuwa wamenusurika siku hiyo kwamba hawachukuliwi mali zao. So wewe ukipata hata mtu mmoja, inua mikono juu useme alhamdulillah, at least nimefanya kazi. Na yule naye pia aweza kuja akafika mahali naye
akamnusuru mwingine.
akamnusuru mwingine, lakini anza kwako nyumbani, kisha ndo tutoke nje.
Tayib, jazakallah khair.
Twafahamikiana? Anza kwako nyumbani kwanza, twafahamikiana, kisha ndo utoke nje. Tukiangalia kiglobal, tutatoka katika focus yetu. Focus yetu ni kwamba hatuwezi kunusuru ulimwengu mzima, lakini mimi naweza kunusuru familia yangu na alokuwa karibu yangu, jirani yangu, lakini mpaka naye aone mfano kwako kwamba wewe kweli uko katika mustakbali wa kueleweka. Sawa?
To save an individual is to save a community.
Yeah. It's to save a community. Na nakwambia kwanza yeye mwenyewe individual, alafu familia yake, mama, baba. Kwanza tu yule mama akisikia mtoto wake amewacha, yuko katika, amerudi katika njia sawa sawa, wewe unafikiria yule mama amepata, it's a breathing moment kwake. Maana yule mama alikuwa hali, yule mama alikuwa halali, ana wasiwasi, sasa hivi nitaletewa habari za kifo, sasa hivi nitaletewa mpigwa, sasa hivi nitaletewa mashtaka kwamba amechukua cha mtu na stahili kulipa. Unanifahamu? So ukimpatia ile mama tu kupata ule wasaa wa roho, ni kazi kubwa umeifanya. Then mtaani nakwambia criminal activity. Unanifahamu? Alafu risk za yeye mwenyewe death, overdose, mob justice. Tufahamikiana? Kama si hizo, kuna magonjwa yale chronic huyu mtu anaweza kupata. So ukimtoa mtu mmoja, sema alhamdulillah. Sawa?
Mother Teresa ana msemo wake asema kila mtu ikiwa atasafisha mlango wake, dunia nzima itakuwa safi.
Yes.
Wewe safisha mlango wako tu, kuunganisha maneno yako Sheikh.
Na mathalan mtu ameingia katika uraibu alafu akaamua kutoka katika uraibu, na zile temptation anazozipata wakati anapotoka katika uraibu, ile mitaani twajua zile siku za kwanza anavyokuwa anapata mtihani ule mtu, yani ni advice gani waweza kutoa kwa ule mtu ambaye aliingia akatoka, sasa kule kutoka ili asirudi tena, na japokuwa kuna zile surrounding za watu ambao waliomzunguka wanatumia, wanampa pressure arudi nini, au ile hamu akipita maskani akisikia harufu ya bangi, ile harufu inamvutia.
Naam.
So maybe advice gani kwa yule waweza kumpa kuepuka zile temptation yani?
The good thing ya kwamba mtu akiwa treated katika rehabilitation, hizo ni skills lazima afundishwe. Kuna refusal skills. Ya kwanza ni kuweza kusema no. So huyu mtu paka afundishwe. Unanifahamu? So the best way, kama unajua mtu amekwenda rehab ama ameacha yeye mwenyewe kinyumbani, please please refer yule client to a professional ambaye watadeal naye. Tutafahamikiana? One reason ni kwamba huyu mtu anataka support group kwanza, apate watu wenzake ambao wamewacha, na katika support group apate experience ya wale watu wameweza ku overcome vipi hii hali ya craving na triggers, unanifahamu, na zile urge za kutaka kutumia. Anapata hope katika maisha yake kwamba matumaini yako, wajua they feel ama they think kwamba hakuna a way out, which is a myth, unanifahamu? Pia wanapata ile courage ya kuona mwenzake, kwa sababu katika kile kikundi anaweza kuona mwenzake ambaye alikuwa akitumia naye akampotea tu machoni, hajui kwa kumbe kwa kwenye treatment. Na si lazima iwe rehab, hata ile support group yenyewe individual ni treatment, unanifahamu? Lakini sana sana juu ya yote mpaka tumuhusishe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, hata hizo rehab, hata katika support group, Mwenyezi Mungu lazima aweko ndani katika maisha yetu. Tufahamikiana? Hata sisi wakija kule kuna spiritual lazima, kuna spiritual classes lazima attend, iwe ni Christian iwe ni nini Muslim, wote lazima wa attend. Tufahamikiana? Kuweza kupata zile kanuni za kiroho, kuweza kubadilika, kwa sababu part kubwa ambayo inakuwa affected ni kwamba hii soul ya yule mwanadamu imefanya nini? Imekufa. So hii soul paka iamshwe tena polepole, na ni process eh? Hakuna ti magic abracadabra utafanya hivi tu mambo yatabadilika. Hakuna hiyo katika addiction, hakuna. Lazima tujikaze sisi kama mujtama, sisi kama mababa, sisi kama mandugu, tusimame, tuanze na nyumba zetu, kisha tutoke nje.
Ndio.
Tufahamikiana? Wewe katika nyumba yako nje kutafutwa bangi, alafu kwa sababu ni mtoto wa jirani wewe utanyamaza. Bangi ile moshi utampiga mtoto wako ndani, kwa sababu wewe umekataa ile kutamka tu, tafadhalini hapa sitaki watoto wavutaji bangi, kuonyesha kwamba hichi kitu ni kibaya. Mtoto wake kutoka nje akivuta utamlaumu, utampiga, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeacha nafasi, umewapatia fursa. So yule mtoto utaona kama nyinyi mwavuta na hamuambii, hamuwakanyi, that means hata yeye anaweza kujoin that group. So inaanza na sisi, wewe na mimi. Naam.
Kama the best example naweza kupatia ni kwamba like 8 9 years.
Hapo jalla jalla.
Subiri kwenda chooni.
Sasa meanwhile,
Sasa ampiga pause ama tushamaliza?
Toto bado iko, naona vitu kuko live sana, si watu contribute kitambo yaje.
Leo kitambo yeye aje. Leo session yake bana, sio ya leo session yake. Ampiga pause pale kwa video. Kitambo cha adhana ampiga pause kwa video.
Okay, huwa ikata
Leo aflow yeye, nyie mtachanganya session ama
Okay. No, you want to yale yale aliyosema, you want kuponda yale.
huyo ukaishika tu.
Naam. Yuko wapi yule khoi? Tuweze tuku karibu na ishi.
Coaches, Mzamil swali lake. Mzamil swali lake laendelea. Mzamil.
Naam akhoi, tafadhali bwana.
Nikiwa mtoto, nikiwa mdogo na kama I think 8-9 years, nilikuwa nimeenda na mzee wangu town.
Aha. Aha. Aha.
Sasa kulikuwa na mtu anakunywa tembo na nilikuwa namtazama mzee wangu, he pushed my face away, akaniambia don't look.
Aha.
Na hiyo inakwambia, if imagine looking at someone drinking alcohol is bad, imagine drinking it yourself. So such things build our subconscious mind.
Yeah, exactly. Aya, nafikiria mpaka hapa tufunge kulingana na wakati, na sisi pia tunaenda mbali. Nimechukua zile takriban lisali moja na kitu, si ni kweli? Okay, kwa ufupi pengine nitapeana namba yangu kama kuna shida yoyote, kuna issue yoyote mtu anataka kusaidiana, si lazima ati alete, lakini kifikra, kimawazo, kama Waislamu tunaweza kusaidiana, sawa? Haya, bismillah, biskuti na soda zisitutoe katika mada yetu, sawa? Haya, vijana mko na swali lolote? Wacha biskuti imalizike, maanake hatutasikia sasa.
Kama swali, kama mtu kuna kitu atakaongezea ambayo yeye amezungumza.
Hakuna? Haya, mimi nina swali moja tu la kumalizana na nyinyi, na swali hili nataka muwe makini munipate. Tumeumbwa na mashikio mangapi? Nimezungumza muda wa lisali moja na kitu, si ndio? Sasa mimi nina swali moja tu, nataka kuangalia kweli whatever nilikuwa ninazungumza au watu walikuwa wakinisikiliza, kwa sababu kuna tofauti ya listening na hearing. Sawa? Were we paying attention? Ah, bismillah. 40 cups, if two are broken, how many will remain? Watoto. Aha. Two, aha. 40 cups, if two are broken, how many will remain? Two are broken, how many will remain? 38. Mwingine?
Mashallah.
Mashallah. Aha. 38. Mwingine? 2. Mwingine? 2. Mwingine? 0. 37. Nimesema vikombe 40 vya chai vikivunjika viwili vinabaki 38. Huyu mtoto alikuwa anasikiliza, he was paying attention to what I was teaching hapa. Vikombe, it's about listening skills, sawa? So ukienda katika warsha yoyote, tafadhali ukisikiliza, pay attention. Sawa? Asanteni kwa siku ya leo. Jazakallah khair. Naam. Jamal vipi? Bismillah.
Mimi ushamaliza wewe.
Achamaliza, mashallah.
Nataka ni contribute.
Okay, anything.
Eh?
Mimi nifunge alafu.
Tufungie tu mzee.
Ah, sawa.
Basi.
Ah, sawa.
Ngoja tu.
Haya, tukifunga kikao chetu, napenda kutoa shukurani zetu za dhati kuwashukuru Mgeni wetu Muhammad Khalfan akiwa na ndugu yetu Jamali hapa, kwa ufafanuzi aliotupa leo ni hali ya juu sana. Kama tulikuwa vile asemavyo, tulikuwa hadhir kusikiza azungumza nini, basi hichi kitu moja kwa moja hakuna mtu atakisongelea. Vile vile natukua nafasi hii kumshukuru Luqman Al Ihsaan kuja hapa, wakaitukua leo hii event yetu hapa. Mwenyezi Mungu, sina la kufanya, hatuna la kuwajaza isipokuwa kuwaombea Mungu. Mwenyezi Mungu kila zito lao Mungu awafanyie lepesi, kila la mbali Mungu awaletee karibu, kila mafundo Mungu awafungulie, kila zito liwe jepesi kwao. Leo tumepata ufafanuzi mzuri sana wa kuweza kuepukana na kitu kama hichi. Hakuna angle ambayo hakuizungumza katika kuavoid na kukimbia katika jambo hili. Kwa hivyo tuwe katika klasi zetu hizi, tudumu ili kuja kupata manufaa kama haya. Kitu kikubwa alichouliza Saadi, kwa kuwa itawezekana vipi dunia yafanya hichi kitu, drugs ziko dunia nzima, lakini ameijibu precise na swali yake ni kuwa wewe linda, anza kulinda kwako mwanzo, utakuwa kila mahali wewe ushakava, dunia nzima itakuwa safi kwa, lakini anza kwako nyumbani mwanzo. Kwa hivyo tuwashukuru na nyinyi vijana vile vile katika hii awareness ambayo twajaribu kucreate, nyinyi kuja kuhudhuria mkawata kila kitu wakati kama huu, wenzenu kama barazani, nyinyi mkaweza kuhudhuria vikao kama hivi. Kitu ambacho chahitajika kikubwa ni awareness ambayo wageni wetu leo ndio walileta kwetu sisi. Sina la zaidi isipokuwa inshallah tudumu katika klasi hizi, na wageni wetu isiwe ni mwanzo, upate siku nyingine vile vile watutembelee. Shukrani, Mungu atawajazi kheri, na vijana vile inshallah Mungu atatuonesha ndia kila ovu tuweze kuliepuka, wenye kusikia haki na kuifuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.